Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ni April 6, 2024. Karibu kwenye Sports Info, taarifa za michezo mbalimbali ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii, ndicho kitu ambacho nakuletea, na kubwa zaidi mchezo wa jana wa Young Africans Sports Club dhidi ya Mamelodi Sundowns ndio kitu ambacho kinaongelewa katika mitandao ya kijamii. Huwezi kukwepa kukutana na stori za Young Africans kudhulumiwa bao. Lakini kikubwa nini ambacho wadau wa soka na wachambuzi wakubwa kwenye soka wamekiandika kuhusu mechi hiyo, ndio kitu ambacho nakuletea. Na kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie kwa siku hii ya leo. Sasa kikubwa zaidi kupita katika mitandao ya kijamii siku ya leo, tunaangazia vile ambavyo imetokea katika mechi ya jana, na nimeona hapa maoni ya mchambuzi Wilson ORUMA kutoka kituo cha EFM, yeye akiongelea ubora wa Young Africans kwa msimu huu na akitabiria mema sana kutokana na performance ambayo amekuwa akiionyesha katika msimu uliopita na msimu huu. Yeye hajajikita sana katika goli ambalo wamedhulumiwa Dar es Salaam Young Africans, japo pia ameliongelea hili la Mamelodi Sundowns kupewa nafasi ya ushindi. Tukisema kupewa nafasi ya ushindi inamaanisha goli la Young Africans halikukubaliwa na mpaka pale ambapo mpira uliisha kwa bila bila, sare ya bila kufungana pia katika ungo ya mchezo wa pili na kwenda katika mikwaju ya penalty na Young Africans kupoteza katika awamu hiyo ya mikwaju ya penalty. Sasa kikubwa zaidi ambacho anakiandika Wilson ORUMA kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza posti ambayo alianza kuiandika pale pale ambapo mchezo ulipoisha, kabla ya posti ambayo nakuletea siku hii ya leo, anasema msimu uliopita Young Africans hawakushinda CAF Confederation Cup kwa sababu ya kanuni. Msimu huu wanashindwa kufika nusu fainali ya CAF Champions League kwa sababu ya VAR. Young Africans wanaweza kutupa nusu fainali ya CAF Champions League mapema kuliko timu yoyote Tanzania, akiwa anamaanisha hivyo kwamba Young Africans ndio timu ambayo inaweza ukaiwekea matumaini ikakupa nusu fainali ya mapema zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League, timu pekee kutoka Tanzania, kwa sababu tayari tukiangalia wapinzani wao Simba Sports Club pia msimu huu wametoka hatua ya robo fainali na misimu kadhaa iliyopita waliishia katika hatua hiyo ya robo fainali, lakini Young Africans msimu huu wao wamefika robo fainali. Malengo yao yalikuwa ni kucheza hatua ya makundi na walikuwa wanaitaka nusu fainali, na kwa picha ya mchezo wa jana ilikuwa dhahiri shairi kwamba wanaitaka nusu fainali na wana uwezo wa kwenda nusu fainali kwa aina ya quality player ambao wako nao. Wilson ORUMA akisema napenda hatua ya wananchi kwenye kusaka kilele cha football barani Afrika. Mafanikio ni mchakato wa muda mrefu, hupaswi kuyapima kwa matokeo ya muda mfupi. Wananchi hamko mbali na ukweli, hata Motsepe ni shahidi wa hiko, akimaanisha kwamba Young Africans hivi sasa inapata mafanikio ya kasi kutoka msimu uliopita na mpaka msimu huu, kutoka kucheza fainali ya Confederation Cup mpaka hatua ya robo fainali, na jana ilionekana dhahiri alikuwa anaenda hatua ya nusu fainali. Sasa Wilson ORUMA leo ameposti kitu hapa akiwa anatuuliza swali, Master Miguel Gamondi ni Jose Mourinho au Diego Simeone? Sasa hapa akiwa amekoti baadhi ya vitu ambavyo Miguel Gamondi alikuwa anavisema, akisema mstari wa mwisho watu ni kulingana na Mamelodi wanashambulia na watu wangapi, umbali sahihi mstari kwa mstari, mtu kwa mtu. Mpira ukiwa kulia, Musonda ni left back, ukiwa kushoto, Max ni right back. Hiyo ndio formation ya mwalimu Miguel Gamondi ambayo aliingia nayo siku ya jana. Wilson ORUMA akisema kwamba kuwa na watu kulingana na Mamelodi Sundowns wanashambulia na watu wangapi ni kupeleka overload au kuzidiwa watu kwenye mstari wa mwisho wa ulinzi. Hiyo ni logic ya defending, ndio kitu ambacho Wilson ORUMA anamaanisha akisema kwamba umbali sahihi kutoka mstari mpaka mstari au mchezaji mpaka mchezaji mwingine, hii ni compactness. Ndio maana ilikuwa ngumu sana Mamelodi kupitia katikati ya uwanja. Option ikabaki kupitia pembeni, kuwatumia fullbacks Modiba na Mudau, lakini bado kazi ikawa ngumu kwa sababu Modiba na Mudau sio natural wingers.
Hivyo sio wazuri kufanya situation za 1v1, na hata akifanikiwa kupiga cross ndani ya box, Yanga Afrika wana idadi sahihi ya wachezaji kwa sababu ya uwezo wa kuwaleta Max Nzengeli na Kennedy Musonda mpaka kwenye mstari wa mwisho wa kujilinda. Aggressiveness ya kila mchezaji kuhakikisha kila touch ya kwanza ya Mamelodi ni mbaya na kuwaondolea kabisa utulivu. Nafikiri kuna haja ya Master Miguel Gamondi kufungua tuition ya namna ya kuzuia CAF Champions League Knockout Games. Huyo ni Wilson ORUMA akiwa amemaliza hivyo akisema kwamba kuna namna ya Miguel Gamondi kuweza walimu wengine kujifunza kutoka kwake namna ya kuzuia kwenye michezo ya mtoano. Niachie maoni yako hapo chini kile ambacho amekizungumza Wilson ORUMA, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Unakionaje kiwango cha Yanga? Lakini pia niambie unauonaje mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi katika mechi hizi mbili ya nyumbani na ugenini dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.